Nitashirikiana na ninyi vizuri, nitashirikiana na serikali vizuri kuleta maendeleo ya wananchi. Mwisho Mbozi kuteseka. Mimi mtoto wenu mliyemzaa anaishi hapo Igunda, anaishi Mbozi. Huyu ni mtoto wa Wanambozi, lazima akawatumikie Wanambozi, lazima akawatumikie Wanamahenje. Atatoka bungeni, atarudi nyumbani, atafanya ziara za kuwatumikia, atafanya ziara za kuwasikiliza. Tarehe 29 baada ya kutiki, nitawatangazia ofisi yangu, nitawatangazia ofisi ya mbunge, nitawatangazia nitakaofanya nao kazi. Naomba wewe nitakaye kuchagua, wewe nitakaye kuteua. Hapa tunafanya mkutano, watu wanapiga simu hazipokelewi, wanawaza mbona huyu hapokei simu? Na kwa kuwa wanasikiliza hapa redioni kipindi hiki, naweza nisipokee simu. Baada ya tarehe 29 ndo anze kunilaumu, ndo anze kuilaumu ofisi ya mbunge. Ukiona sipokei simu, wapigie makatibu wangu, watapokea. Wasipopokea, tuma message kwamba hawa watu hawatupokelei simu zetu. Nitabadilisha wakati huo huo na nitatoa sababu kwa nini nimebadilisha. Mimi nilikuwa na hamu ya kuwatumikia, nilikuwa na hamu mno niwaambie upele umepata mkunaji. Onesimo ni kijana mdogo, lakini yuko tayari kufanya kazi usiku na mchana. Ninyi mmeshuhudia, nimelia na Wanambozi, nimelia na Wanamahenje, kila kona tumelia, tumezika ndugu zetu. Nipo, iwe ni Mlowo, iwe ni Mahenje, iwe ni Shiwinga, iwe ni Isasa, iwe ni Itumbi, iwe ni Magamba, iwe ni Bara, iwe ni Nambinzo, iwe ni Itaka, iwe ni Harungu, iwe ni Igamba, pote nimeenda. Naifahamu Mbozi, naifahamu kona zote, korido zote nimeenda. Kwa hiyo hakuna kinachonisumbua. Hata Mahenje wapi sijafika, hata kule Mburu nimeenda kule. Nilipoona daraja linasumbuliwa, daraja watu hawapati njia ya kupita, nikaenda Mburu na watu wangu zaidi ya 100. Tukaenda na tipa, tukabeba mawe, tukabeba simenti, tukawachia na hela. Tukasema hili daraja baada ya wiki lianze kupitika, watu waache kupita pale daraja la leli pale. Watoto walikuwa nakufa, wale baba zangu wakitoka ngorofuma kulya ha kulya hituhara, na hapa nikimaliza mwe kwe mulya ha kulya hinyuhara kwe mulye. Walikuwa wanaanguka wanakufa, watu na pikipiki zao walikuwa wanakufa. Sasa saizi mwisho kule watu wanapita vizuri sana. Umeme, Mheshimiwa Ntandala aliwahi kunishirikisha kama mdau. Niko Mahenje hapa nilikuwa nahamasisha, nilikuwa nafuatilia tupate umeme vijiji vyote, na tuna umeme vijiji vyote. Tupate umeme vitongoji vyote. Mahenje umeme upo vitongoji vyote. Nilikuwa nafanya kazi hata kama sija mbunge. Uongo? Si mna umeme? Kwa hiyo umeme wananidai watu wa Bara, watu wa Igamba, baadhi ya vitongoji. Miaka 5 tutapata umeme vitongoji vingi vya kutosha. Kuhusu barabara msijali. Juzi nimemwomba Mama Samia barabara kubwa Mloka Msamba. Akasema Mnkondya anakupa. Usiwe na shaka mwanangu. Nakupa kwa niaba ya wananchi wako wa Mbozi ili waache kuteseka. Niseme nisiseme? Natamani kuongea na ninyi lakini dakika zimenifunga. Lakini nitaendelea. Kina mama msijali, nitaendelea kushirikiana na ninyi. Wakina baba msijali, vijana msijali. Mmepata kijana mpenda kazi, mfanya kazi, mtu na kazi, huyo hapa. Sasa nimemaliza, nitakuja kuzungumza na ninyi. Wamesema watu wengi kwa niaba yangu. Mungu awabariki.